Tofauti linaweza likaleta mpasuko mkubwa, mwisho wa siku tukaja kuharibikiwa. Ila sasa hivi nawaomba wana Simba, hayo maneno tuyaende kuweka pembeni, tupambane kwa sababu ya mechi ya tarehe 8 ambayo ni mechi yetu muhimu. Kwanza ni mechi ambayo itatupa mwanga wa kujua tunapoenda wapi, lakini la pili ni mechi ambayo tutaenda kufuta angalau aibu ya kufungwa mara 4 mfululizo. Lakini tatu ni mechi ambayo inalinda heshima ya nchi ya Tanzania. Unaposhinda mechi ya Simba na Yanga unakuwa wewe ni mwamba kweli kweli. Kwa hiyo maneno mengine naomba tuweke pembeni, na viongozi wetu mkisha staff lazima muende kuwaunga mkono wale wengine ambao wako madarakani kwa hali yoyote, kwa sababu kuna kitu inawezekana wewe ulikuwa unakifahamu yeye akifahamu, ukaenda kumpa mawazo. Hata viongozi waliokuwa madarakani, rudini katika viongozi ambao walokuwa chini yenu ambao wamestaafu, muende kuchukua ushauri. Naona sasa hivi mzee wangu Fred Marshall Hassan Dalali karudi ndani na anashauriana na viongozi kitu gani alikuwa anafanya mpaka anaipa Simba ubingwa bila hata kufungwa. Kwa hiyo hata baba yangu Mwina Seif Kaduguda nadhani wakikaa naye chini watazungumza naye, maneno makali ambayo wanaosema nadhani ataisha. Tujenge Simba ambayo ilikuwa na nguvu moja kama tunavyosema neno letu la nguvu moja. Kwa hiyo kuelekea dabi, naomba wana Simba wote tushikane, tuwe pamoja.
Steven Desse Mukwala anaonekana gari kama limewaka hivi. Mechi iliyopita katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale mjini Arusha aliweza kufunga hat-trick ya kwanza ikiwa ni mchezaji pekee wa Simba Sports Club msimu huu mpaka sasa hivi ameweza kufunga hat-trick. Kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo, hutamani kocha Fadlu Davids pale mbele angeanza na Steven Desse Mukwala na kuachana na Leonel Christian Ateba ambao kwenye dabi ya kwanza alishindwa kufanya vizuri?
Striker Force Steven Desse Mukwala ni mshambuliaji hodari na shupavu kweli kweli, lakini mara nyingi napenda kuheshimu kazi za watu. Na mheshimu Fadlu Davids ni mwalimu bora na anajua nani aanze na nani aanzie benchi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikawa tofauti kidogo ya watu wengine ya maneno yao wanavyozungumza, kwa sababu baada ya mechi ya Arusha Steven Desse Mukwala kuanza, tumeona kazi aliyoifanya. Alikuwa anafanya kazi kubwa uwanjani, lakini acha kazi aliyoifanya akafunga magoli yaliyokuwa safi kabisa. Mimi upande wangu mechi hiyo aanze Leonel Ateba Mbida, ndio chaguo langu la kwanza. Aanze Steven Desse, atakuja kumalizia pale wale mabeki ambao wanatumia nguvu nyingi kuliko akili watakapochoka, basi ndo aingie Steven Desse Mukwala aende kumaliza kazi. Lakini mimi kwangu Ateba number 1 katika namba 9 jinsi anavyocheza Ateba, na ndo aanze, na kwangu ndo itakuwa chaguo sahihi.
Mechi iliyopita ya pale Arusha dhidi ya Coastal Union hakuonekana langoni Musa Pinpin Camara, golikipa mwenye clean takriban 15 hivi, lakini pia beki wenu Che Fondoh Malone alikosekana. Mnaelekea kwenye dabi hii ya Kariakoo, endapo wachezaji hawa wakikosekana, unaiona Simba ikienda kupata ushindi kwenye mechi hiyo?